Kwa roho yako unaandika mpaka kwa hata wa baba wengine. Kama mke wake anamtendea maneno mabaya, anaenda kuandika kwenye ukuta ya nyumba, tarehe fulani mama Mwakachombo alitendea hivi hivyo. Mama mwingine naye zaidi, hao mama wanajifunza hao, wana tatizo. Mume akamtendea maneno, anaka janja yake kadogo hivi, anaenda kuandika kwa Mwena Msunga tarehe fulani alinitendea hivi, alinitendea hivi, anaandika. Yule mtu hana upendo, yule mtu hamjua Mungu. Hapana, mtu huyu anamjua Mungu, hana upendo, hata kosa ya namna gani yeye aweze kulala na hila neno ndani ya moyo wake, ataifuta moja kwa moja. Sasa wewe ukalala na ila maneno ndani, neno la Mungu litalala wapi ndani ya moyo wako? Ninakuomba upendo. Unaona jirani yako anavaa nguo inachanyika hapa. Hey, unaanza kucheka na watu. Angalia vile anavaa. Nguo inachanya chanya hapa. Sasa wewe uko naye tano, sichukua hata mbili, umupe kwa ajili asidharauliwe kwa watu wengine. Amen. Haleluya. Mwenzio anapita hapa, anaimba, lakini nguo si nzuri. Sasa kama wewe unayo, una upendo ya Mungu, sitoe umupe, toa umupe, ndio afanye naye kazi na Bwana. Lakini wakati wewe unamdharau, kweli unamjua Mungu, hauna upendo. Nakwambia Waafrika tuna roho mbaya. Waafrika hawana upendo. Ninarudia tena, Waafrika, sijui kwa nini Mungu anatufanya weusi, ndio inatufanya roho mbaya ni nini? Sijui. Haleluya, haleluya. Ni Wachina, hawa Wachina wana upendo kuliko Wachina. Akiingia kwa nchi akaona vizuri, anaenda kuvuta ndugu zake, wanakuja. Kwa nini? Upendo. Hawa hata wa Nigeria, Nigeria, ndugu, usidharau ndugu zake, atakuchukia. Nakwambia atakuchukia. Nakwambia ndani ya kanisa ukaona mtu mwingine na dharau ya ndugu zake kwa ndani ya kanisa, nakwambia achana naye. Yeye ni shetani, yeye ni mchawi, yeye ni mtu mbaya, yeye si mtu kawaida, atafunga maisha yako kwenye minyororo. Vile aliyodharau mwingine, kesho atadharau wewe. Upendo haidharau, upendo haichukia, upendo haiona mabaya ya mtu. Hey, nakwambia mahali pepo upendo panaficha mabaya mingi. Haleluya. Nakwambia upendo ni tunda mzuri sana. Kama tuna upendo, hautasema mchungaji ni Daudi. Hapana. Utasema kanisa ni la kwangu mimi. Unaenda wapi? Nenda kwa kanisa langu. Mimi ndio kiongozi ya kanisa. Unachukua kanisa ni yako. Unachukua kazi ya Mungu ni yako. Angalia. Upendo iko. Fungua hiki. Ndugu ujue ufungue. Mimi najua hii vyombo ni kazi yangu. Fungua. Kama hujui nitakufungia. Hii ni upendo ndani ya kanisa ya Mungu. Hivi hivi. Hiki kitu iko ngapi? Elfu dola 10 hiki. Hapa ina dola ngapi? 10,000. Kitu hakina mimi kwa kitu kwa kichwa chake. Angalia. Hakina. Esi kuna upendo kanisani ya Bwana. Ndugu, kuna maneno mengine inaleta huzuni.
Mtu yule ana kiroho anaingia, anatazama, anasema upendo hakuna. Mulete 10,000 ya kununua hii kitu. Ufanye haraka. Mtu mmoja. Nasoma 5 usimama. Kama usimama, Mungu usikuya tena. Mungu akubariki. Mulete transport ya yeye kwenda kesho mwenyewe. 5,000 ya transport. Nawe. Hii ni aibu. 5,000 ya nauli. Lete, sina lazima na amini hapa. Hapa ni kazi. Ile unaenda kujificha kwa amini. Leta 5,000 nauli. Hii kitu kisiingie tena kanisani. Nyumba ya Mungu haiko ya kuchunga vitu. Hii ni aibu. Wanaona mtume wenu, angalia vitamini, anatembea na kari ya bei, lakini anaingia kanisani. Sijui wakati mnapika hiki kinalia aje? Ukakuta inapanda bei, uongeze. Hapana, siku upo wewe kwenda kununua nani ya kuweka kwenye simu. Haleluya. Hii ndio kanisa ya Bwana ni hivyo. Kama tunaisha katika upendo, tutamuona Bwana. Ndugu, soma.
Amina. Nitasoma. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo.
Amen. Furaha.
Furaha. Ndugu, kama ukaona mtu amekosa furaha ndani ya kanisa, ana mambo mabaya ndani yake. Hata unakosana na mume wako nyumbani, maneno ya nyumba yenu ibaki kule nyumbani kwenu. Kwa nyumba ya Mungu ninafurahiwa, waliniambia twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahiwa. Ndani ya nyumba ya Mungu ni mahali pa kutoa furaha. Hata ukukule nyumbani ukaje hapa, chakula iko hapa, ni neno la Mungu, furahi. Jamani, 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 furaha. Unaona wakina mama wanacheza, si wajinga, wana furaha. Wanaona wengine wa miaka yao hawafika miaka wao weko. Anasema nitafanya nini kwa nyumba ya Mungu? Sinicheze. Sasa wewe kwa nyumba yako una miziki ingine nawekaka ya siri. Unaingia kwenye mlango, unaanza kucheza ile nyimbo ya kirabuni. Ile ya kirabuni ile. Ile ulikuwa unacheza kilabuni, njoo umchezee Mungu hapa. Njoo furaha ya Bwana iko pale. Sasa angalia, ndani ya nyumba ya Mungu si fasi ya kuwe na huzuni. Si fasi ya unakuwa na uso unafunga funga. Ndani ya nyumba ya Mungu haina nyumba ya mabosi. Wewe ni bosi, nikaa wengine wanaimba wewe bosi. Hauna bosi, wewe ni shetani tupu. Haleluya. Na wababa wengine ndani ya nyumba ya Mungu hatingizaka iko paka hivi. Hata mwanajeshi si wakati mwingine anachekaka. Anakuwa usu kama mwanajeshi. Wanaimba hata Silvano anaimba namna gani? Sasa kule kilabuni tutoto tudogo kama tutoto twako wewe umezaa tunakuweka na vidole hivi. Mama, baba